Ni takriban miezi mitatu na siku kadhaa tangu tupumzishe kwenye nyumba yake milele The Legend Ruge Mutahaba, mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji kutokea CLouds Media Group. Na moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii enzi za uhai wake zilikuwa ni zile stories za kuwa amewanyonya sana watu, unajua, na zilikuwa zinatoka sometimes kwa wasanii wenyewe kudai kwamba Ruge Mutahaba amewatapeli. Wapo ambao walikuwa wanadai kwamba they don't kick kwa sababu ya Ruge Mutahaba anawabania na vitu kama hivyo. Karibu sana, hii hapa ni SamMisago Updates na mimi ndo update yako na fahamika kama Danzo. Well, baada ya Ruge Mutahaba kufariki, ilikuwa inaaminika kwamba kuna uwezekano wale washikaji ambao walikuwa na malalamiko hayo wataanza kutrend sasa hivi, watakuwa ni wasanii wakubwa kwa sababu yule ambaye walikuwa wanasema amewabania amefariki dunia. Lakini imekuwa vice versa, mambo yamebaki vile vile tu, na kuna uwezekano pia wale wengine ambao walikuwa wanalalamika wakadrop zaidi kwa sababu kulikuwa kuna mkono wake kwenye muziki wao. Mmoja kati ya wasanii ambao waliwahi kufanya poa sana kwenye game ya Bongo Flava ni Ray C, na Ray C ni moja kati ya watoto wa kike ambao wameweka record kubwa sana kwenye game ya Bongo Flava. Kuna uwezekano mkubwa Ray C bado haamini kwamba Ruge Mutahaba tunaye, na memory za Ruge Mutahaba zimekuwa zikimrudia, na hii imekuja baada ya Ray C kuamua kushare na sisi kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba bado alikuwa anaamini kwamba anamhitaji Ruge Mutahaba kwenye maisha yake. Kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti picha ya Ruge Mutahaba na kusindikiza na caption, "I need you in my life Ruge, ongea na mimi ndotoni please," ikiwa inaonyesha kwamba bado anamhitaji Ruge Mutahaba kwenye maisha yake, na mpaka anafikia level ya kutamani Ruge amjie kwenye ndoto apige story na vitu kama hivyo. Well, mmoja pia kati ya watu ambao wanafanya kazi CLouds Media Group akaamua hii isiende bure. Soudy Brown akaamua kushuka kwenye uwanja wa comment na kudrop comment yake ambayo ilisomeka: da, mzee baba alikuwa analalamikiwa bure, Mungu amemchukua, walalamikaji tabu iko pale pale. Kina Godfrey wamesema we leo ndo tunajua kumbe mtu alikuwa anajitoa tu kwa ajili ya watu wengine na alikuwa ni binadamu kama sisi, asingeweza kutatua shida za kila mtu, japo alijitahidi kuwashika mikono watu wengi, na baadhi yao baadaye wakamuita mnyonyaji, anawazibia riziki, anataka kuwashusha. Haya jamani, mzee hayupo, tameni nyinyi. So Soudy pia anaendelea kugongelea msumari kwamba wale washikaji ambao walikuwa wanatamba na kudai kwamba Ruge Mutahaba ndio walikuwa wanawafanya wasitrend, mbona bado hawatrend now time na Ruge Mutahaba hayuko tena? Well, Adamu Mchomvu pia alidrop na kuandika "I can feel you, stay focused," kwa kuendelea kuonyesha kwamba still kile kilichoongelewa pale ni muhimu sana na ni kikubwa na yeye mwenyewe amekifeel. Anyways, una nini cha kusema juu ya hiki ambacho kinaendelea? Drop your comment. Mimi napita nao Zinde One. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Tunatumia SamMisago, na kuwa karibu na sisi Instagram na Facebook tunatumia SamMisago, bila kusahau ile ya Twitter tunatumia SamMisago TV. Tell anything na sisi tunakujibu right away. I'm out.
Kwenye msimu huu wa Mzuka na Taifa Stars, Tatu Mzuka ipo pamoja na wewe kuweka bonge la rekodi kama Stars kwa kutoa zaidi ya shilingi milioni 200 kuja kwako mwana Tatu Mzuka kuanzia leo hadi Julai 17. Ndiyo, kila tiketi yako moja itaingia katika jackpot ya Jumatano ambapo una nafasi ya kushinda hadi milioni 20 au wewe uwe kati ya mashabiki watano watakojishindia bonus jackpot. Shiriki sasa kwa kutuma shilingi 500 kwenda namba ya kampuni 555111 na kumbukumbu namba weka namba zako tatu zikifuatiwa na neno web. Mzuka na Stars, ushindi kwa wote.
Tatu Mzuka.
Ushiriki ni miaka 18 na zaidi. Masharti na vigezo kuzingatiwa. Cheza kiasi.